Ni matumaini yangu kwamba uko salama sana na tunaendelea vizuri sana. Big shout out kwa mwanangu Musa M Musa, lakini pia big shout out kwa mwanangu Frank Makere. Mimi naitwa Kevin Nova, karibu popote pale ulipo, ungana nami katika uchambuzi wa kina wa taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo za kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kumbuka hii ni Dream Online TV, unaweza ukasubscribe kama bado haujafanya hivyo. Nakumbuka safari ya Simba hadi wanatinga hatua robo finali ya kombe la shirikisho la Azam. Niko hapa kuweza kufahamisha kwamba walianzia wapi, walicheza michezo mingapi na timu ngapi, pia aina gani ya timu kutoka katika ngazi gani, na sasa hivi wako kwenye hatua ya robo finali. Simba Sports Club safari yao hadi robo finali ambao mpaka robo finali kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup mwaka 2019 na 20. Mchezo wa kwanza ulichezwa mzunguko wa 64 ambao ulikuwa ni tarehe 21 mwezi wa 12 mwaka 2019 katika dimba la Uhuru pale Dar es Salaam, ambako Simba alicheza dhidi ya Arusha Football Club AFC na wakawachabanga goli 6-0. Simba walishinda goli 6-0. Baada ya hapo walitinga katika hatua 32 bora amba mzunguko wa 32 ambako alicheza katika dimba la taifa jijini Dar es Salaam tarehe 25 mwezi wa kwanza mwaka 2020. Simba alicheza dhidi ya Mwadui wakashinda goli 2-1. Baada ya hapo ikawa ni raundi ya 16 Simba wakacheza dhidi ya Stand United, mchezo uliokuwa mgumu uliopigwa Kambarage Shinyanga, ambako mpaka dakika 90 za kamilika ilikuwa ni 1-1, lakini kwenye hatua ya mikwaju ya penalti, kwa sababu ilihitajika kupatikana mshindi wakati atakayetinga katika hatua ya robo finali, wakapiga mikwaju ya penalti ambako nakumbuka Hassan Dilunga HD ndiye aliyekuwa mfungaji wa penalti ya faida na ya mafanikio iliyowafikisha Simba hatua ya robo finali, ambako nakumbuka alipiga penalti ya mwisho na Simba akashinda kwa penalti 3-2 dhidi ya Stand United iliyokuwa nyumbani pale Kambarage Shinyanga. Safari ya timu ya Simba mpaka kufikia hatua robo finali ya Azam Sports Federation Cup mwaka 2019 mwaka 2020, na timu ambazo wako nazo katika hatua hiyo ya robo finali ama walizoingia nazo katika hatua hiyo ya robo finali ni timu kadhaa wa kadha ambazo pia zimekuwa kwenye mjumuisho na ambazo pia zinaonesha idadi ya hizo timu zilizopo ni 8. Robo finali unajua ziko timu 8, kwa hiyo zitacheza mbili mbili. Baada ya hapo itapatikana zile 4 ambazo zitatinga hatua ya nusu finali. Baada ya hapo zitapatikana 2 tinga hatua ya finali, baadaye kupatikana mshindi. Timu ambazo zimefuzu na kuingia hatua ya robo finali ni Alliance, Ndanda, Azam, Sahare All Stars kutoka FDL, Kagera Sugar kutoka VPL, Simba Sports Club Namungo pamoja na Young Africans ndio timu ambazo zimetinga hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup mwaka 2019 na 20. Kumbukumbu zangu zinanituma vizuri kwamba hatua hii ya robo finali itaendelea kuchezwa na wizara iliendelea kuhakikisha kwamba mipango itakuwa wako kwenye hatua pia za kupanga nani atacheza na nani katika hatua ya robo finali ili kuingia hatua ya nusu finali na kutambua watakaoenda hatua ya finali. Kwa mtazamo wako, kwa kuona listi hii ya timu ambazo ziko kwenye hatua ya robo finali, nadhani nani atacheza na nani? Una uwezo pia kuweza kutabiri na kutokea bayana hapa yale ambayo ni mtazamo wako. Simba wenyewe wameweka bayana kwamba wako tayari kuweza kutwaa ubingwa wa kombe la Azam Sports Federation Cup pamoja na kombe la FA, la ligi kuu, anazungumzia FA pamoja na ligi kuu, anazungumzia WW. Huu ni mpango wa uongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba waliojipangia kwamba watautimiza katika msimu huu wa 19-20. Ikiwa ni mara baada pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Magufuli kutangaza kwamba Juni 1 ligi kuu Tanzania bara itakiwa kuendelea katika burudani iliyozoeleka, lakini pia mwendelezo ikiwa ni mara baada pia kusitisha, ilikuwa ni March 17 ambako tulishuhudia kusitishwa kwa michezo na shughuli zingine mbalimbali, lakini sasa pia akatangaza tena Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mara nyingine kwamba ligi sasa na iendelee. Imekuwa ni burudani kwa wanasoka wengi na Simba tumeshuhudia wakiingia kambini rasmi kuweza kuhakikisha kwamba wanaanza sasa maandalizi ya kukamilisha na kutoa ubingwa. Simba ndo vinara wa ligi kuu Tanzania bara akiwa na alama 71 mara baada ya kucheza michezo 28 wakiwa wamesalia na michezo 10 kibindoni ambayo na wataicheza kuweza kukamilisha hatua hiyo, na Simba wanahitaji pekee kuweza kushinda michezo mitano kati ya hiyo 10 walionayo ili kuweza kutoa ubingwa wakiwa na alama 86 ambazo hazitofikiwa na timu nyingine iwayo yoyote, iwe Azam ama Young Africans, kwa sababu Azam wako nafasi ya pili wakiwa na alama 54 wakiwa wamesalia na michezo yao 10. Kwa hiyo hata kama wakishinda michezo yao 10 yote watatimiza alama 84 ambazo waweze kuwafikia Simba endapo wakishinda michezo yao mitano kati ya 10 iliyosalia. Lakini kwa upande pia wa Young Africans wana alama 51 ikiwa ni tofauti ya alama 20 dhidi ya Simba, na endapo hata kama watashinda michezo yao 11 iliyobakia, maana yake watafikisha alama 80, kwa sababu ukichukua ile 33 ukijumlisha kwenye hii 51 itakuwa ni hiyo hiyo 84. Maana yake watashindwa kutimiza idadi ya alama ambazo Simba watazifikia mara baada ya kushinda michezo yao mitano kati ya 10 walionayo. Lakini lengo la Simba ni kushinda michezo yote ambayo imebakisha, na listi ya michezo walionayo kwa uchache, wana mchezo dhidi ya Mbeya City, wana mchezo dhidi ya Tanzania Prison, wana mchezo dhidi ya Namungo, wana mchezo dhidi pia ya Ndanda, wana mchezo dhidi ya Mwadui, wana mchezo dhidi ya Coastal Union, wana mchezo dhidi pia ya Polisi Tanzania. Ni miongoni mwa michezo ambayo inawakabili Ndanda na timu kama Namungo kutokea Lindi, zitakuja Dar es Salaam zote kuweka kambi kama ilivyomaelekezo ya wizara, pia kupitia Harrison Daktari Mwakyembe ambaye aliweza kuelekeza kinagobaga kwa namna ambavyo ligi itaweza kuchezwa, utaratibu wa mashabiki na namna ya kushangilia, pia utaratibu ambao utakuwepo katika kuhakikisha kwamba afya inakaa salama zaidi. Hii ni moja kati ya taarifa ambayo nimeona ni vyema pia kukuletea kwa utaratibu, safari ambayo Simba wameipitia mpaka kuweza kufikia hatua ya robo finali ya kombe la Azam Sports Federation Cup, ambayo kwa kiasi kikubwa wana malengo ya kuweza kutoa ubingwa huo na kuweza kuwa mabingwa mara tatu mfululizo wa kombe la ligi kuu Tanzania Bara, lakini pia wakijipanga kuchukua kombe hilo la Azam ilikuwa double ama double double kama mipango yao ilivyo.
Yes, Medi, Kahata na hata Chama na Shibobo vile vile wote tuko katika mpango wa kuwarejesha. Nadhani mpaka kesho tutatoa taarifa nani amewasili na nani anawasili, lakini wote watarejea. Lakini niwaambie tu wana Simba, tuna mziki mkubwa sana. Kwa hiyo wachezaji wetu waliokuwa nje kama wachezaji wetu wana umuhimu sana wa kurejea, lakini tunachukua ubingwa wetu, hata kama ingetokea kwa bahati mbaya, kama kungekuwa hakuna uwezekano wa kina Medi na Kahata kurudi, lakini bado tungekuwa mabingwa. Matter of time, brother. Matter of time. You know, matter of time ni wakati.
Kwa hiyo kikosi
Ni wakati, ni wakati. Sema kwanza ni wakati kabla kwa hiyo. Sema ni wakati.
ni wakati, lakini kikosi mlicho nacho kama ulivyotuambia ni kipana, akiwahitaji hao kina Kahata, kina Kagere.
Usipotoshe. Hakuna mahali hata nilipotaja hatuwahitaji. Weka nilichokisema mimi.
Umesema
Usipotoshe, sitaki kauli yangu ipotoshe.
hata kama wasipokuwepo, umesema hivyo Haji Manara.
Nimekwambia ikitokea kwamba ingetokea labda bahati mbaya kutokana na ma lockdown na mipaka wasinge kuwepo, basi bado ubingwa tungechukua. Iweke nilivyoliweka, usiropoke ropoke kama chiriku. Wacha kutetema tetema wewe.
Kwa hiyo unataka kutuambiaje sasa? Njia ni nyeupe, njia ni nyeupe.
Wakati nitakwambia ni wakati.
Kwa
Matter of time, matter of time. You know matter of time.
lakini mnaopambana nao ni timu nazo na ziko.
Hakuna taratibu wewe, hii ni wakati tu, tunasubiri muda. Wakati, Waarabu wanasema wakati.
Kwa hiyo mnataka kutuambia kwamba mnasubiri kukabidhiwa ndoo,
Absolutely right. Yaani ni kukabidhiwa, na kama nilivyosema siku za nyuma, ikimpendeza bwana mkubwa, kwa sababu yeye ndo aliyerejesha rais wa nchi, ikimpendeza, na kwa kuwa hili ni kombe la tatu, ukizingatia kabatini tuna vikombe 54 na hili tukilichukua ni letu moja kwa moja. Ikimpendeza tutaenda kumkabidhi Chato, likae Chato kwenye library ya Chato, ikimpendeza, sababu kikombe letu la tatu na tuna dhambi gani kumkabidhi kikombe hiki? Ni raha.
lakini alishuhudia mechi mbili alizohudhuria zote, mechi zote mbili alizohudhuria zote mmemtoa
Nasema hakuna cha lakini wewe, tunazungumzia kombe, zungumzia vitu current, wacha kuzungumzia porojo, tunazungumzia vitu vilivyopo, wacha kuzungumzia hekaya za hadithi za Abu Nuwas.
zote mechi mbili mechi zote alizohudhuria Haji Manara rais, zote mmepigwa.
Nasema hivi, wacha kuhudhuria, nasema tuende kumkabidhi ikimpendeza.
Swali, mmepigwa. Kwa hiyo swala la kwamba mechi zote alizohudhuria kwamba mmetandikwa,
Nasema hivi, sasa hivi tunakwenda kumkabidhi ikimpendeza. Wacha kuuliza maswali ya kina Abu Nuwasi, uliza maswali yaliyopo, uliza Kagere anatua lini, uliza kombe itakuwaje, uliza shamra shamra zake. Tunaanza maandalizi, kamati ya maandalizi ya shamra shamra za ubingwa, na nitakuteua kwa mjumbe wa kamati upande wa watu wenye redio, wewe utaongoza kamati ya mapokezi ya heshima ya kombe.
Mbona mnaandaa ngoma hata mke hamjapata bado?
Na shehe, we vipi? Sisi tuna uhakika. Alafu ngoja nikwambie kitu kimoja brother, kitu ambacho naomba ukirejee vizuri. Katika vikombe 10 mfululizo tulivyopanga, hiki kitakuwa cha tatu tu, viko vingine 7 vinakuja. Vikombe vingapi sema?
Saba, sema kwanza saba.
Saba, saba vinatoka wapi? Saba vinatoka wapi, Haji?
Tutachukua back to back 10 mfululizo.
Wenzenu watakuwa wamesimama tu.
Kwani sasa hivi kocha tatu tumelala? Sio hapo.